Tabaki kuwa wangu, haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Hebu ongea mwanaume, uongea. Ongea tukuelewe.
Bahati, najua kuwa upo tayari kuwa na mimi, lakini naomba tuachane.
Wewe Nesto, unasema nini?
Siamini kabisa. Yaani wewe ahadi zote ulizonipa, wewe ndio kuniaibisha mbele za watu kiasi hiki. Siamini.
Bahati, nisamehe Bahati.
Ulichokuwa unakizungumza kumbe kilikuwa cha uongo.
Ni kweli kaka hakupendi. Mnataka mniharibie ugali kwa mjomba? Hakutaki. Pendana na yule kijana mtanashati anaitwa Medo. Mbona kijana mzuri? Unakuja kung'ang'ania kwa mtu ambaye hana hata kazi.
Basi kama umeamua hivyo, nipo tayari kuolewa na Medo Chacha.
Bahati, hebu tulia. Unataka nikose ugali? Tulia, hebu tulia. Mimi siwezi nikakosa ugali kwa mjomba sababu yako wewe.
Sawa, mimi nafikiri kwamba maneno yako wazi. Maana mama huyu ameshuhudia kwamba huyu hapa ndo mkwe wake.
Yaani yuko sahihi kabisa.
Kabisa. Na huyu kwa kweli alioa.
Ndio maana baba alikataa kuja huku.
Sasa hao walitaka kufanya kitu cha ujanja, inamaanisha kwamba hapa kabisa kesi imeisha.
Mzee yuko sahihi, yuko sahihi kabisa.
Basi jamani, mimi acha tu nizungumze hichi kwamba nimeshukuru sana kwa sababu maneno yameisha.
Tulia.
Mama
watoto wa Magata hawalii kwa staili hiyo. Inabidi uwe shujaa. Hebu simama tuondoke. Simama. Hebu jikaze. Mwenyekiti. Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana. Hamna shida.
Asante sana.
Sawa.
Tuondoke.
Bahati mke wangu, kusema ukweli, jambo ambalo ulifanya mke wangu imenikera sana. Yaani la kumuoesha mtoto na mwanaume ambaye asiyemtaka sio fair kabisa.
Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Hivi Bahati si mtoto wa kike?
Yeah.
Ha?
Mm.
Hivi Bahati ni mtoto tena? Si ameshakuwa? Sisi wanawake tuliambiwaga nini?
Yeah.
Sio kuolewa?
Yeah, mliambiwa kuolewa lakini kwa mtu yule ambaye unayemtaka.
Lakini mume wangu, sikiliza nikwambie. Hayo maneno ambayo unapotaka kuniambia, achana nayo. Unasikia hivyo? Uachane nayo. Yule Bahati ameshakuwa. Na Bahati ameshaolewa. Na tayari ashakuwa kwa mume wake. Itakuwaje tena wewe uwe tena kama vile kigeugeu, yani unageuka huko mbele huko nyuma, hauna msimamo. Kwa nini? Eh? Aya, unapiga kelele kuhusu ya Bahati. Si kwamba alikuja kuweka pesa hapa. Wewe ulikuwa unaweza kuzipokea? Nani baba mtoto sio wewe? Ulifanyaje? Ulizikataa?
Hata kama mwanangu.
Wewe ulikuwa kwanza kuzichukua hizo kwenye bakuli na ukazichukua kaka kwenye mfuko wako. Eh? Sasa pesa tumekula wote, leo unakwenda nipigia mimi kelele. Ya nini? Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu. Yule Bahati amvumilie mume wake kadiri mimi ninapokuwa nakuvumilia hapa nyumbani. Hicho tu.
Ya, mambo vipi? Toa tano. Mambo ni vimba sana leo kulikoni?
Poa.
Mwambie.
Kama kiongozi.
Kuna bonge moja la dili.
Of course.
Yeah. Tushapiga madili mengi sana usiku. Yaani mpaka tumechoka. Sasa inabidi tupige mchana kweupe.
Mwangu mimi sina wasiwasi. Mimi ili mradi tu nipeleke posho nyumbani.
Eti.
Wala siogopi lolote. Mchana tunaenda, usiku tunaenda. Mimi siogopi. Kwanza dili ya mchana naipenda sana.
Sasa kuna ule mzee wa kitambi hivi, unampata ule?
Mzee Mboko
Mzee Boko unampata? Hii mwenye kiburi kiburi hivi.
ana kiburi sana. Mimi namfahamu.
Ajifanya yeye ndio yeye.
Inabidi
Yule mzee siwafahamu kama ana hela.
mimi najua.
Sasa dila leo kwake.
Basi haina noma bosi, tusiongee sana.
Ushavuta bangi? So umekomaa.
Tumalize plan.
Tuondoke.
Mjinga mkubwa na kuona eh? Kilichokuleta hapa ni nini? Ha? Umekosa njia ya kupita au kuniaibisha kote kule ndo mapenzi ulioniambia au?
Bahati, ningeomba uweze kunielewa. Elewa kuwa siku ile mimi sijafanya vile kwa kutaka kwangu mimi. Nililazimishwa tu kufanya vile.
Kimya wewe, usiniharibie ndoa yako, twende uniambie vizuri.
Dula,
Naam.
nimekuita hapa,
Ndio.
nimekuita kwa jambo moja tu. Mimi kuna kitu ambacho kinanisibu ambacho hakijakaa vizuri, na ninahitaji ushauri na msaada mkubwa sana kwako.
Ndio.
Haya mapenzi ninayoishi na mke wangu, sijui ndio mapenzi, sijui ndio vitu vinabadilika, sijui.
Mm.
Mimi nahisi kama ndoa yangu imeingia nuksi.
Ndio.
Nikisema kumeingia nuksi namaanisha juzi hapa ndo tumeenda kumuoa Bahati, lakini cha ajabu jana nimemkuta yupo na Nestori. Basi moyo uliniuma sana, uliniuma sana kabisa. Na unajua moyo siku zote haunaga mfupa,
Ndio.
na nikashindwa kujidhibiti.
Mm. Ndio.
Yaani niliona kama ni tukio ambayo nahisi kama kiama ndo kimeanza siku hiyo, au ndo ni dalili za kiama kwangu. Sijui unaweza ukanishaurieje ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi naweza nikasema pole sana kwa matatizo yaliyokukuta na yaliyokutokea. Na siku zote Waswahili wanasema rafiki hushinda ndugu, na rafiki ambaye anayekupa ushauri, huyu ndio rafiki yako ndugu yangu. Niseme asante sana kwa kuweza kunishirikisha katika mambo yako, katika matatizo yako. Mimi hapo kwa kusaidia bana, sababu mimi nikiangalia kwa maneno unayoniambia, juzi juzi hapo ndio tulienda tukamuoa juzi juzi hapa. Ndugu yangu, mimi kwa ushauri wangu hapo, tena mfupi sana, tena sio mrefu wa hatari, hilo utanisamehe. Ndugu yangu, mimi kwa naona wachana yule mwanamke.
Niachane naye
Ndio.
Dule?
Naam.
Yaani mimi nilitegemea utanipa ushauri ambao mimi utanipa nguvu, lakini Yaani kwa kifupi, Bahati mimi siwezi nikamwacha. Yaani hilo kabisa ulifute.
Japo wazazi wangu hawatokubaliana na ili, tayari moyo wangu umeshamchagua yeye. Ae, vipengele vyote vya kuwa mke wangu anavyo yeye, anavyo yeye. Hakika sijona mwanamke mwingine kama yeye, oh, kama yeye. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Siwezi nikamwacha Bahati.
Mimi huyo ndio ushauri wangu, ndio ushauri wangu kabisa, sina mwingine ushauri zaidi ya huyo.
Basi poa, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako, lakini mimi huo ndio msimamo wangu na sitobadilisha kuwa Bahati mimi nimwache, hamna.
Sawa.
Yaani hata nifanyie vidimbwi vya kila aina, misukosuko ya kila aina, Bahati mimi siwezi nikamwacha.
Sawa, sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Sasa mbona uko hivyo? Mbona hivyo? Kutura kusumbuaga eh? Sasa unalia nini? Yei, umeshapata hela zako. Kazi nzuri jina mbaya.
Nimeshukuru sana.
Wala usijali.
Nimeshukuru sana kabisa.
Hapa unafika majengo.
Mtoto ni mtamu kama tende.
Sijali wengine wataingia kesho na kesho kutwa Usijali.
Eti. Asante sana.
Lakini bei itapanda.
Haya bwana. Wewe utatufanyia pia tushakuwa wateja sasa.
Haya basi.
Haya fresh.
Mke, nakuona kama upo mnyonge mnyonge vile, maana sikuelewi.
Mimi nachukia unavyoniita eti mke. Mimi naitwa Bahati.
Ah, sawa, wewe unaitwa Bahati. Kwa nini uchukie wakati wewe ni mke wangu?
Na maana hujui jina langu? Mimi sio tu unataja taja vimajina vyako ambavyo havieleweki eti mke mke. Mimi naitwa Bahati.
Ah, mimi ni nani asiyotambua hapa kijijini kwetu kuwa wewe ni mke wangu? Nani? Yaani hata sisimizi hiyo inathibitisha kuwa wewe ni mke wangu. Mimi najua familia mbili ilikaa chini ikakubaliana, wakatupa baraka mpaka sasa hivi tunaishi kwa baraka zao. Au wewe ulijua hilo mke wangu? Nini?
Mwanangu, hapa sasa nahisi mambo mazuri. Yaani na furaha, najua hapa tuna maisha sasa mazuri mwanangu. Yaani raha kabisa sasa. Yaani hapa nyumbani nahisi jiko litawaka. Na mazuri atakuwepo, tutakula na tutashiba. Ah, mwanangu. Sasa mbona umenishangaza naona machozi? Kwa nini? Kuna nini? Kulikoni?
Machozi yanatoka kwa sababu yako.
Mimi huyu baba yako. Hey. Hayo machozi unaolia wewe. Nimeataka mimi babako. Hey.
Sasa kwenda umealika yote.
Kweli? Ala sha kweli. Mambo ya ajabu. Nimeleta mimi.
Ndio hivyo. Mimi naamini kila kiumbe kinafahamu kuwa wewe ni mke wangu. Au wewe ulijua hilo? Pole pole mke wangu. Hivi ni kitu gani?
Hospitalini kupima. Nikaenda kukutana na ujauzito.
Hey! Ujauzito? Ai! Ah!
Ni kitu gani? Unaumwa?
Ujauzito, ujauzito. Mambo ya ajabu kweli. Sasa ni nini sasa hivyo? Kajala mwanangu, Kajala huyu Kajala, humu mtaani kwetu, humu hichi kijiji chetu, Kajala ana takriban ya miaka 10 na kidogo anafanya fuska. Unaona? Na anavyofanya yeye, sijawahi kusikia kwamba kabeba mimba Kajala hata siku moja. Sasa nashangaa amekufunzaje yeye?